Na mtazamaji, ni safari ya mwisho ya msanii wa maigizo almaarufu kama Mzee Matata ambaye alifariki siku ya tarehe 16 katika hospitali ya Muhimbili ambapo alikuwa akipatiwa matibabu kwa tatizo la kisukari. Na siku ya leo mtazamaji, kutoka katika makaburi ya Buguruni Malapa ndipo ambapo ameweza kupumzishwa mwili wake. Na mzee huyu ambaye ameweza kugusa hisia za watu wengi, watu wakiwa wamejitokeza kwa wengi, wakiwepo wasanii mbalimbali ambao wameweza kufika kuhakikisha wanakuja kumzika au kumpumzisha mzee wao huyu ambaye alikuwa kipenzi cha wengi. Tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wasanii ambao waliweza kusema namna ambavyo waliweza kuguswa na msiba huu wa mzee huyu, lakini pia wakiwepo wasanii wenzake ambao pia alikuwa akifanya nao kazi katika kikundi hiki cha Kashkash Group, wameweza kueleza namna ambavyo wameguswa na msiba wa mzee huyu, lakini pia walikuwepo watu wengine wasanii mbalimbali pia wa maigizo wa filamu hapa Tanzania, nao pia waliweza kueleza namna ambavyo aliguswa au wameguswa kwa kiasi kikubwa na msiba wa mzee huyu ambaye kwa hakika pia ni tukio ambalo limetokea kwa ghafla sana akiwa ameacha mjane pamoja na watoto. Mtazamaji, hii ni NYTV tukikuletea habari na matukio mbalimbali, na mimi ni Messi Malio.
Tumekuja kumhifadhi mwenzetu, msanii mwenzetu. Mimi nimefanya naye kazi mwaka 97, yeye Smaku, marehemu Rukia, mama yake Isha Mashauzi. Kwa hiyo ni wasanii wenzangu, japo mimi ni mdogo kwake, lakini alikuwa bosi wake. Kwa hiyo njia yetu moja tu.
Okay.
Kuna watu wengine wakiwa misibani wanataka lazima uwe una huzuni. Hapana, kwa sababu hii njia ya kwenda kwa Allah haina shortcuts. Kwa hiyo tunashukuru tumemhifadhi vizuri basi na hivyo.
Okay, labda nipende kufahamu kwamba ni alama gani ameiacha kwako ambayo utaikumbuka kwayo.
Ni pengo ambalo haliwezi kuzibika hata wafanyeje. Ni kama vile alivyo baba wa taifa, hakuna mtu aweza kuziba pengo lake. Ukiondoka umeondoka. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi, ametufurahisha, amefurahisha jamii. Naamini Mungu atampokea vizuri kwa sababu hakuwa na ubaya na mtu.
Asante, pole sana. Bwana, habari za leo?
Salama bwana.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Khalfan Ahmedi wa bin Abad, maarufu kwa jina la Mr. Kelvin.
Poleni sana.
Shapoa, pole na wewe.
Asante sana.
Naam.
Msiba huu unauzungumziaje?
Msiba huu umetushika pahala pake hasa, kwa sababu ni mtu alikuwa ni mtu muhimu kwetu, ni mtu ukiacha tu kwamba alikuwa ni msanii mwenzetu, lakini pia alikuwa msanii mwalimu. Ni mtu ambaye tulikuwa tunapata madini mengi kutoka kwake. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni msiba mkubwa sana kwetu sisi.
Okay, wewe umemfahamu kwa muda gani?
Mimi nimemfahamu miaka mingi sana kwa sababu nimefanya naye kazi nyingi na nimepata maelezo mengi kutoka kwake, maelekezo ya kazi. Ukiacha tu kwamba alikuwa anakuja katika production yangu kuniunga mkono kufanya kazi kama msanii nikiwa kama bosi wake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa ana mawaidha, anatufundisha vitu vingi hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni msiba ambao yani nimeondokewa na mtu muhimu.
Okay, na kabla umauti haujamkuta ulipata nafasi ya kuongea naye?
Ya, ni mara nyingi tu tupata nafasi kuongea naye.
Okay, neno lake la mwisho ambalo unalikumbuka.
Ya kukumbukwa ni mengi, lakini kwa leo niseme moja tu kwamba ni mtu ambaye amewahi kusema kwamba unapopata fursa usiichezee. Kwa hili neno natembea nalo, kwa mara nyingi alikuwa anasisitiza hilo kwamba tusichezee fursa tunazopata. Kwa hiyo tulipata fursa tunazitumia na tutaendelea kuzitumia.
Asante.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Mimi marehemu kwangu alikuwa kama baba yangu, unaona, mwalimu wangu, kwa sababu tulivyoingia kwenye sanaa walitupokea vizuri sana yani, kiasi kwamba yani na kundi zima la kina Mkwele walitupokea vizuri sana kiasi kwamba msiba umetugusa kabisa yani.
Okay. Umefanya kazi naye muda gani?
Kwa kazi sijawahi kufanya naye isipokuwa katika kushirikiana naye katika kazi kwa muda mrefu. Huu nafikiri ni mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Okay. Kabla marehemu hajafariki ulipata nafasi ya kuongea naye?
Hapana, sijapata nafasi kuongea naye.
Utamkumbuka kwa lipi?
Nitakumbuka kwa kazi zake, na kikubwa ni mfano wa kuigwa, kwa sababu ukiangalia kundi la Mizengwe, kundi ambalo hakuna kundi ambalo lishawahi kutokea hata siku moja. Makundi mengi yalitokea yakawa yanagombana, Wanaachana, wanatokea wanagombana, wanaachana. Lakini bwana Mizengwe ni kundi ambalo toka tupo shule tulikuwa tunaliona. Yani wametenganishwa, yani katika ile mapenzi ya kusema tutatenganishwa na mauti, ndio ili hapa sasa. Mapenzi ya kweli ambayo yanatenganishwa na mauti. So akina sie mwaka 1900 tupo, mwaka 2000 hatupo. Ndugu yangu.
Asante sana.
Haina noma ndugu yangu.
Habari kwema.
Safi safi, na kwa fresh.
Pole na msiba.
Asante sana.
Tukutambue kwa majina yako.
Bwana, mimi naitwa Lax TZ.
Unazungumziaje msiba huu?
Msiba ni wa kwetu sote, na unajua ukizingatia Mzee Matata, watu wengi tunaochipukia hasa hasa ndio tulikuwa tunajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia Mizengwe. Wengine sisi tumezaliwa tumekuta mchezo duniani ni Mizengwe. Tulikuwa tunaamini ni mchezo wa dunia nzima. Kumbe tu ni ITV na vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tunategemea tujifunze vitu vingi kupitia yeye na tulikuwa tunajifunza vitu vingi kupitia yeye. So msiba umetupa wakati mgumu. Sema tu ndo kwa vile ni msiba, lakini tulitamani tuagwe, tuambie bwana mnapita njia hizi, mnapita njia hizi, lakini sasa ndio hivyo, ndio shakuwa msiba. Kwa hiyo umetusikitisha kwa kiasi kikubwa. Ndio hivyo tumekuja kumhifadhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pole sana.
Asante sana.